Baada ya kushikiliwa na jeshi la polisi mkoani Singida na kuachiwa kwa dhamana, waziri wa zamani wa maliasili na utalii Lazaro Nyalandu ameandika katika ukurasa wake wa Instagram. Nasoma alichokiandika Waziri Nyalandu Instagram. Nawashukuru sana wote walioguswa na mkasa ulionisibu katika saa ya kujaribiwa kwangu mnamo majira ya saa 8:30 mchana Jumatatu tarehe 27 Mei 2019. Tuliwasili kijijini Itaja wilayani Singida kuongea na viongozi wa vijiji na vitongoji kata ya Itaja kuhusu zoezi linaloendelea nchi nzima la chama chetu la kuwatambua na kuwaandikisha wanachama wetu. Jumla ya washiriki walioorodheshwa katika daftari la mahudhurio siku hiyo walikuwa watu 29. Kama ilivyoripotiwa, kikao chetu cha ndani kilivamiwa na watu ambao hatukuwafahamu wakiwa na silaha na kuamrisha mimi pamoja na wenzangu wawili, David Jumbe na mwenyekiti wa Chadema kata ya Itaja ndugu Peter, tuondoke nao. Sote tulipatwa na mshtuko mkubwa na hatukupewa utambulisho wala sababu ya kutolewa kwenye kikao na kuchukuliwa na watu wenye silaha mithili ya wahalifu na kutiwa nguvuni, huku wote tuliokuwa nao wakiwa wamepigwa bumbuazi la sitofahamu. Watu waliotuchukua walikuwa watano, walikuwa wamejaa katika gari moja aina ya RAV4 nyeupe. Waliamrisha gari langu aina ya Ford Ranger litumike na wao wakiwa wametufuata kwa nyuma hadi nje ya benki moja Singida, ambako waliagiza tuingie ofisini katika ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Singida. Walimchukua kila mmoja wetu katika chumba tofauti na kuhoji juu ya uhalali wa kikao hicho cha Chadema na kudai kuwa kulikuwa na harufu ya rushwa. Baada ya mahojiano walitupeleka katika kituo cha polisi Singida, na muda mfupi baadaye tukasikia taarifa ya TAKUKURU Singida kuwa wao wamejiridhisha hapakuwa na tatizo na wametukabidhi mamlaka ya polisi. Polisi walitufanyia mahojiano mengine, kila mmoja wetu katika chumba tofauti, na tukajulishwa kuwa wao hawakuwa na neno lolote juu yetu, isipokuwa tukifanya kikao chochote watataka tutoe taarifa kwa OCD Singida, na wakasema tupatiwe dhamana ili turudi kesho yake Jumanne na kuripoti polisi TAKUKURU endapo wao TAKUKURU watakuwa na neno. Tuliopewa dhamana usiku huo, ilikuja amri kwamba dhamana hiyo
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.